Oya, siongee.
Asante sana Bwana Spika kwani kwa kunipea hii fursa na mimi nizungumze. Kwanza mimi naenda kwa mada direct, sipiti. Number one, ati Raila ameenda huko Sudan ati kuweka peace. Hiyo kawaida ni ya Raila. Hiyo naye ni obvious, Raila anapelekanga peace huko. Unajua vita ikipelekwa huko, hapo tumetoa baba aende aweke peace. Hapo naye hakuna shida. Nambari ya pili, ati huyu mwanajeshi, huyu mtu anasema ati sijui wanajeshi hawaruhusiwi kuenda siasa. Mimi mambo ya wanajeshi niliachana nayo kitambo sana. Mbona nasema hivi? Ikifika wakati wa recruitment ya wanajeshi, unapata kwa kila constituency wanataka sijui watu 10 10, alafu wanapima mpaka height ya watu. Ikifika pale kwa recruitment, ikifika pale kwa parade, unapata kijana ni mfupi, sijui huyo naye alipita wapi. Mimi kwa wanajeshi hao ni corrupt, hiyo sitaki kuongelea. Ya tatu, ati Gachagua anasema Ruto apeleke pesa Central. Hey, haina shida hiyo, haina shida. Unajua Ruto ni mtu wa kupeleka pesa. Hata hapa Jacaranda akikuja alete 1,000 moja, na sisi pia tukule 20. Sisi pia ni mapasta. Sisi pia ni mapasta. One pastor. Sisi ni mapasta. Sasa Ruto, wewe enda Central, peleka pesa. Tumekujua wewe ni mtu wa pesa na wewe ni rais. Ukipeleka pesa huko, hata mimi unikumbuke, niko hapa Jacaranda. Niko hapa. Mimi ni pastor hii. Mimi ni pastor ya bunge ama namna gani? Mimi ni pastor ya bunge, makofi kwangu wa. Wako. So Ruto, tutaongea na wewe vizuri. Utachukua namba yangu kwa bio, tutaongea vizuri. Ulete pesa, sisi tupeleke pesa kwa wananchi. Wananchi wapate kazi ama namna gani? Sasa mimi chenye naweza sema kwa hii Kenya, mimi nataka nihame hii Kenya kabisa. Chenye naweza sema kwa hii Kenya, mimi nataka nihame Kenya. Kenya iko na corruption. Na chenye naweza sema 2027 Ruto ameshaenda huko. Sasa wenye Ruto amefanya 5 years hivi nimekonda. Akifanya 10 years nitakonda kuliko hiyo. Sasa mimi nataka Ruto kuja nichukue na ndege, peleka mimi Haiti niende nikufe huko. Hey, peleka mimi huko niende nikufe huko. Hakuna kazi. Juzi nimeenda kwa ofisi, napeleka barua yangu ya form 4, wananiambia sijui baba yako alisoma kweli. Sasa vitu kama hizo, Kenya imekuwa corrupt na mimi sitaki. Ingine tena, wacha niongee ya mwisho. Mr. Speaker, chenye ilinishangaza sana kabisa, ati mama anachapwa aweke mchanga kwa kaburi ya mtu. Watu wa Kisii kama muko hapa kweli, mimi naweza sema namna hii, mila na desturi iko sambamba, sijakataa, iko sambamba mila na desturi, lakini zile ambayo inaumiza mwananchi, hiyo naye nimesema onge kabisa, hakuna. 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 Na asanteni sana Mr. Speaker.
Na Mungu akubariki.
Erokamano ndio erokamano. Kwa majina nafahamika kama Heart of the Lion. In short wananiita Heart Die Hard, Die Hard wa Ruto. Na mimi nashangaa nikisikia mtu anasema hapa tu wanafanya rehearsal watoe Ruto. Wacha nikwambie ndugu yangu, kama hiyo niletoka daydreamer na my dear friend, ile siku yenye Ruto atakuwa amerudi, jiandae kukufa, kujiandae kugonjeka na kukufa ugonjwa wa roho, maana Ruto anaenda kurudi 2027 na Ruto anaenda kukuwa president mpaka 2032, na hiyo ni kitu yenye iko. Boni Khalwale akasema since 1992 hakuna president ashaienda miaka 5, na hiyo ni kweli. Kibaki ambaye alikuwa mnyonge, Kibaki walikuwa wamejua watamtoa, lakini Kibaki aliapishwa na akakuja akaongoza miaka 10 akamaliza. Na waulizaga swali moja, kama mamba amekuwa kwa kichaka na mumeshindwa kumuua na arudi kwa makao yake ambaye ni maji, je, utaweza kumuua? Hiyo ni swali mi wauliza sana, na mimi nawaambia Wakenya wazalendo, mkae mkijua Kenya vile iko sahii. Ruto yeye yuko anaangalia wapinzani wake ambayo ajenda yao ni Ruto must go. Mimi nashangaa sana, wewe Mkenya mwenye umezaliwa Kenya, umekaa Kenya since Kibaki, since hayati Kenyatta alipokuwa rais mpaka amekufa. Tumeona Kenyatta alimaliza, tumeona Moi akaongeza miaka 24, tumeona Kibaki ameingia miaka 10, tumeona Uhuru Kenyatta ambaye walikuja wakakataa ushindi wake alimaliza pia yeye. Je, wewe na macho zako mbili na masikio yako mbili na akili yako unawaza utatoa Ruto? Uko na mawazo kama hiyo? Wacha niwaambie, Ruto anarudi whether you like it or not. Hii ni kitu nawaambia for free, na tutakutania hapa Jacaranda 2027 kama Ruto ameapishwa, nitawauliza maswali, nilisema ama sikusema. Tutakutania hapa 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 Jacaranda. Kuja uliza swali, niko tayari.
Bwana Spika.
Uliza swali.
Sasa mwenye anaongea ndiye anasema eti mtu mwenye anataka swali bwana. Spika bwana. Ine mone kubeni
Wacha swali tuachane nayo leo. Ya time please, naomba. Naomba tu. Ya time, swali zaidi mbaya.
Sasa mtu anaongea yeye ndiye anasema eti leta ule.
So ile kitu nasema hivi, mimi ninajua hii neno inachemka ndani ya tumbo wa mtu. Mimi sikukuwa na support Ruto na sikukuwa na support Ruto, lakini nimekuja kuona mbona Ruto anapigwa vita, mbona anapigwa vita, kumaanisha ana ukweli fulani na kumaanisha.